We have billionaires in Nakuru. We have billionaires in Kisumu. We have billionaires in Kakamega. It's all about what is here in between your two ears and what kind of leadership do we have and what kind of mentality tuko nayo. Because there are people who only believe, not unless I go to Nairobi, this thing cannot work. You conquer, and the big conquering does not need you from utoka kwa a family, a wealthy family. You only need to have a mindset of conquering. Me, I am a conqueror. I have a home in Seattle. I have a home in South Africa. I have a home in UK. And on all these, I've gone there, I've conquered, I've come back.
From a Chokoraa.
From a Chokoraa. I have a beautiful home in Nairobi. I live in Runda. And I went and created my own space in Runda. Kulikuwa na masharks. Lakini niliwastua, wakaniachia shamba.
Okay, mtazamaji wa Manoti TV, karibu ndani ya kitengo cha Sema na Manoti, na siku ya leo nimeweza kufanikiwa kupatana naye mwanzilishi wa kikundi cha Mungiki ambaye sasa hivi ni Apostle. Anajulikana aliyekuwa mwanzilishi wa Mungiki ambaye sasa hivi ni Apostle, anajulikana kama Ndura Apostle Ndura Waruinge.
Apostle Ndura Waruinge.
Karibu sana ndani ya Manoti TV.
Thank you, thank you very much. Asante hata kunikaribisha huko Nakuru. This is where nimetoka, kwetu ni Molo. And nimelelewa hapa. Yani nimejilelea hapa Nakuru town. Ujanja yote ile naonanga niko nayo huko Nairobi nilitoa Nakuru. Nakuru is a very good town. It's a town that people, if people understood what is in Nakuru, they will not joke with it.
Wanasema wajanja wote wanaanzia Nakuru wakienda
Wanaanzia Nakuru. But the kila kitu, and even policy of the nation wanga zinashepiwa Nakuru. Angalia wakati Uhuru alipata ile kubadilisha na kofia Nakuru. Hata ukiangalia Kenyatta mwenyewe, he loved living in Nakuru. Ndio unaonanga ile miti iling'olewa kwa barabara wakati they were doing the new road. It was a big shock and it was like it disturbed a lot of people because they didn't want it. Those days of Kenyatta, he used to make statements from Nakuru. Nakuru should have been superior than, should have been the best. In fact, those days, Nakuru was the best town in East and Central Africa.
Cleanest.
The cleanest in East and Central Africa. And as I was passing around, I was like, sikufurahia, owing to the fact that this county is led by women.
Tuachie hapo hivyo. Jana nilikuwa nazungumza na mwingine Kidogo tu.
Ngoja tu niongee hiyo kidogo. Nataka kuwasaidia because this is my city, this is my county, this is my city. It has become a city now, si ndio? This is my city. Women are known to beautifying, beautification. Waambie wa beautify Nakuru, nyasi ipandwe vizuri, maua zipandwe vizuri. They are doing great job. I'm not in any way complaining about them, but let Nakuru be beautified. It's a nice city. It's a nice city.
Wanasema ni Nakuru Girls, kwa hivyo wafanye Nakuru iwe na urembo.
Ikuwe na girls.
Ikuwe na girls.
Girls.
Jana nilikuwa nazungumza na mwingine.
Unajua kama kina Kijaji doesn't know about barabara, kuweka maua, kupanda miti, muulize biashara. Lakini warembo, ukiingia nyumba iko na mrembo unafurahia. Yeah.
Nilikuwa nazungumza jana na mwingine akaniambia capital city kuu hapa nchini Kenya ni Nairobi. It should be brought back to Nakuru.
Yeah.
Yani powers zote za government ziletwe Nakuru, lakini tu Nairobi isalie kuwa capital city. State House iletwe Nakuru.
Kama venye tulifanya Dodoma na Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
In fact Nakuru, kama if we had good leaders, visionary leaders, and I know Susan ni mtu ako na vision kubwa sana. It's only that what I know, Nakuru za siasa za watu wa Nakuru ziko na ushamba mwingi.
Nini hizo?
Ushamba, siasa za watu wa Nakuru. When unakuta na very broad agenda, very good planning, lakini unakuta kuna watu tena wanataka kuirudisha nyuma because of self-interest and also being unable to come out from the past politics and getting into the new politics. Nakuru should be the capital city. Not even the capital city. I will not want Nakuru to be the capital city.
The center of power.
It should be the center of economic power, not just the center of power, the center of economic power. Because if you look at Nakuru, this is where we should be having industries, many industries, because Nakuru is closer to Kampala, is closer to Rwanda, is closer to going to Sudan. That if we build industries here in Nakuru, Salgaa area, that area, Salgaa hivi, utakuta the people from Uganda are picking from here. Nakuru we should have, which I'm planning to do, Mungu akinijalia, I'm planning, niko na investors kadhaa.
We want to do the largest market, that is Dubai Ndogo. That we put the people go, many people go to China, other go to Dubai. We can do it here. We can bring Dubai here in Nakuru. We can bring Dubai, China here, Guangzhou in Nakuru County. Then people from Uganda, Burundi, Rwanda, DRC can come and pick their products and go. People from Kisumu, all the sides of, and even parts of Tanzania. We can do it here. Nakuru is the best positioned city in East and Central Africa.
Asante sana. Kabla labda tuzamie masuala yetu masuala yetu ya leo.
Tuingie kwa siasa. I know, najua kile unataka kujua. Gachagua, Raila.
Ngoja ngoja kitu kidogo. Wanasema ndio ndiposa uweze kufanikiwa katika maisha, unaenda Nairobi. Unatoka Nakuru, unatoka Kisumu, mafanikio yote yako Nairobi. Je, ni ukweli?
We have billionaires in Nakuru. We have billionaires in Kisumu. We have billionaires in Kakamega. It's all about what is here in between your two ears and what kind of leadership do we have and what kind of mentality tuko nayo. Because there are people who only believe, not unless I go to Nairobi, this thing cannot work. You can bring Nairobi here. Nairobi can be brought in your house. There are people who in Nairobi wako Kibera, mahali panaitwa Lindi, pahali panaitwa kuna Lindi, kuna Line Saba, kuna hiyo jina imepotea. Wanaishi kwenye nyumba za matope. And from Nairobi to Kibera is a walking distance of 30 minutes. Walking distance of 30 minutes. Lakini kuna wao wanaishi nyumba za matope. I vied there, I know. Na kuna mtu ako Molo, Kiambeleria, Olenguruone huko ndani, anaishi bungalow ya over 30 million shillings. So Nairobi does not transform you to become. It is your mentality, how you take yourself, how you look at yourself, what you do with yourself. It is what changes. Like now myself, I went to Nairobi. Firstly, nilikuwa Chokoraa. Nilipoenda Nairobi, I missed up, nili misstep, nilikanyaga pabaya.
Nini ilikupeleka Nairobi? Ukatoka Nakuru, unasema wewe mzaliwa wa Nakuru, ukaenda Nairobi. Ulienda kufanya nini?
My mother and the father believed that you can only succeed well in Nairobi. So I was pushed to go to Nairobi. Wakati nilienda Nairobi, I went, my brother alikuwa huko. But my life drastically changed because nothing worked for me. Eventually nilijikuta nikiwa Chokoraa. Na nikaa kwenye matangi huko Githurai 45. Ni kuna huko ndio kulikuwa dumping site. The major dumping site of Nairobi was in Githurai 45, opposite the Catholic Church. So that is where we used to go. Tunaokota mabati, tunaokota vitu huko, tunaenda tunapimiwa. Wakati walifunga wakasema waipeleke Dandora. Mimi ndio nilianzisha Dandora dumping site. I was the founder nikiwa Chokoraa. Gari za kwanza kuingia kulipisha.
Hey, Waruinge, Apostle Ndura, wewe ni founder wa kila kitu.
Of course. I've even nitakuelezea whom I am. Then there tukiwa na vijana wale tulianzisha, sisi ndio tulianza kucontrol gari za kwanza. Hapo nilianza kuitisha 50 bob. Kumwaga takataka kwa lori inaacha 50 bob. So nika build one army there that controlled. From there,
Hebu tuelezee hiyo 50 bob ilikuwa ya nini?
si ni kulipisha kumwaga takataka. You own. You go and own a territory. No, this, the Bible says, since the days of John the Baptist, the kingdom of heaven suffers violence and it is taken by force. You don't, there is nothing for you left here. God will never give you an empty territory. God gives you a territory occupied for you to capture. Umeelewa? He told Joshua, "I've given you Jericho." Jericho was occupied. He told Joshua, "I've given you Ai. Ai was occupied. Gibeon was occupied. Wherever the children of Israel went, they found an occupied territory. They were told to go and conquer. You conquer. And the big conquering does not need you from utoke kwa a family, a wealthy family. You only need to have a mindset of conquering. Me, I am a conqueror. I have a home in Seattle. I have a home in South Africa. I have a home in UK. And on all these, I've gone there, I've conquered, I've come back.
From a Chokoraa.
From a Chokoraa. I have a beautiful home in Nairobi. I live in Runda. And I went and created my own space in Runda. Kulikuwa na mashacks. Lakini niliwastua, wakaniachia shamba. Yeah, in Nakuru there are shacks. Hii hoteli ama any house in Nakuru, it was not just found there ati we amka Manoti kuja, ndio hiyo ni yako. No, you have to go for it. Angalia Ruto, a very good example, a man I admire.
Alianza kuuza mayai, kuku.
Alianza kuuza kuku. Ukikangalia kakiimba ile kwaya ile kakiimbia Moi, just look at that boy and look the man now. You see, this is a transition of a self-belief.
So it is all about self-belief. Angalia Susan Kihika. She has just fought herself. Ameng'ang'ana na wanaume, ameng'ang'ana na wanaume mpaka ametoboa. Kuna wakati aliitwa msherati, kuna wakati aliitwa amefanya nini. But that does not stop you from becoming. As long as what is in between your two ears is focused that I'm going to capture. You don't get it for free. You capture, you control, you fight, you displace, and you have no mercy. Yeah, never have mercy on earth. Because God does not have any mercy with anybody. God hates lazy people. God hates poor people. God hates those people that does not align with him. God says, I'm a jealous God. Yes. I'm a thunder. He thunders. He kills. He destroys. He will send me here to Nakuru, displace all of them, and don't feel mercy to them.
Tuachie hapo, tuachie hapo, Apostle.
Nimeanza kupreach.
Umeanza kupreach. Labda tuje hapa, umesema ukaconquer. Kabla tuingilie mambo ya leo. Tumeanza topic ingine. Nairobi. Umesema ukavae pale Kibera.
Yes.
Tueleze kidogo, tueleze kidogo, labda ndo watu waweze pia kukufahamu.